Yo, unafahamu kwamba kesho tarehe 8 Machi 2025 ni siku ya wanawake au vipi? Siku ya wanawake. Sasa mimi nipo senta ya Tanzania, namaanisha nipo Dodoma, na kama kawaida naendelea kukusogezea wanawake ambao ni wapambanaji kinoma, yani wameamua kutoka nyumbani na kwenda kuhaso, alafu mishe zao zinaenda kama kawaida, alafu wako hapa kwa ajili ya kuwa inspire wanawake wengine namna gani ambavyo watakiwa kufanya ili vitu viende. Sikia, nifuate mimi nikuelekeze. Achana yule bajaji ambaye nilikuonyesha, kuna mwingine wa sasa unaambiwa ni mchapakazi ile kinoma. Huyu hapa, njoo nikusogeze hapa uone dada anafanya kazi car wash. Alafu watu wanatoka mbali wanakuja kuosha magari hapa kwa sababu wanasema huyu sister katika swala zima la kuosha magari, yani amefikia level ambayo Dodoma hii mpaka mawaziri wanaleta magari hapo wanaosha. Umeelewa vizuri? Sikia, njoo nikuonyeshe. Stop, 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 stop kidogo, stop kidogo. Stop kidogo, kidogo tu, kidogo tuzungumze. Aha. Umeona huyu? Mimi nakwenda kustorisha naye na kuna vitu nataka nizungumze naye. Njoo kwa hapa dadangu, njoo kwa hapa tuzungumze kidogo. Ehe, safi. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Mimi nakushikia. Mimi shida yangu wewe utoe sauti tu.
Niko poa.
Mimi nakushikia. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rebeka.
Rebeka, Rebeka nani?
Rebeka Jackson Yohana.
Rebeka Jackson Yohana ndio jina maarufu hapa Dodoma.
Eh, ndiyo.
Ah. Ilikuwaje kwaje kwanza ukatoka home ukaamua kuja kuwa muosha magari kama hivi? Yaani ilikuwaje kwaje? Story behind ilikuwaje? Yani ulikosa kitu cha kufanya au nini ambacho kilipelekea?
Sijakosa kitu cha kufanya, natafuta riziki ndo maana.
Eh?
Natafuta riziki.
Na hizo riziki ambazo unazitafuta kupitia kuosha magari zinapatikana?
Ndiyo zinapatikana.
Okay.
Mm.
Kesho ni tarehe 8 mwezi wa 3. Unaelewa kuna tukio gani siku ya kesho?
Ndiyo naelewa.
Kuna tukio gani siku ya kesho? Yaani mtu anakuambia tarehe 8 mwezi wa 3, yaani kitu gani kinakuja?
Siku ya wanawake.
Siku ya wanawake. Wow. Noma sana. Tunaelekea siku ya wanawake kesho tarehe 8 mwezi wa 3. Natamani nisikie neno lako kwanza kwa wanawake wenzako kama wewe yani, umenielewa? Wazuri wazuri kama wewe, maana mzuri, yani wazuri kama wewe. Afu wenyewe hana mishe yoyote, yani wapo tu, yani wanasubiria ku dokoa dokoa ile nini maisha yaendelee. Afu umeamua kujitoa, umekuja kupambana. Wewe unawaambia nini?
Wapambane na kufanya kazi kwa bidii. Eh, wasitegemee wanaume.
Wasitegemee wanaume, waache kudanga.
Mm. Eh, waache kudanga.
Noma sana. Nikitaka kujua labda hii kazi imekupa mafanikio gani hadi sasa hivi tangu umeanza kuifanya, unaweza ukaniambia nini yani imekusaidia nini?
Nalipa kodi vizuri, nalisha familia yangu na mambo mengine madogo madogo.
Yanaenda.
Mm.
Wow. Na una mdana gani? Maana mimi umaarufu wa jina lako nimeanza kupata juzi yani nikiwa natafuta wanawake wapambanaji, nikamwambia kuna huyo sister ni mpambanaji kinoma. Yuko hapo wapi? Panaitwaje sijui hapa.
Nyabula.
Nyabula sijui, Nyabula nini sijui. Nikasema ngoja kwanza nifike nije nikuone. Una muda gani tangu kuanza kufanya kazi?
Na miaka 3.
Miaka 3 kazi?
Mm.
Noma sana. Na hujafikiria kuacha nini?
Hapana, bado sijafikiria.
Kwa nini?
Naipenda kazi yangu.
Si watu wanaenda wanabadilisha kazi, mtu anatoka huko anaenda kuuza vitumbua, anaenda kuuza kachori, anaenda kuuza mchicha nini nini. Wewe kama umeamua kukomaa nayo ya kuosha magari.
Nitabadilisha mpaka pale ambapo nitapata kazi yangu mwenyewe. Ndo nitaacha hii kazi.
Yako yani ya kujiajiri wewe mwenyewe.
Eh, mpaka nikijiajiri mwenyewe.
Ah.
Eh.
Hii kazi ina changamoto yote ambayo unaipata labda?
Ndiyo ipo.
Eh?
Ipo ndiyo.
Mfano changamoto gani?
Unaweza ukagongesha gari la mteja ukaja kupigwa vibao nini.
Sasa unagongeshaje? Esi anapaki tu wewe unaosha au huwa mnaendesha wenyewe?
Maana hapa hamna mtu ambaye hawezi kuendesha gari. Kila mtu hapa anajua kuendesha gari.
Yaani unamaanisha kwamba na wewe unaendesha.
Eh, naendesha.
Sasa unaendesha wakati gani? Mimi nikajua labda akija anaipaki mwenyewe unaosha.
Hapana, naipaki mimi, naosha nikimaliza, naweza nikampelekea mteja alipo. Eh, eh,
Kwa hiyo miongoni mwa changamoto wewe ushagongesha gari ya mtu?
eh.
Ilikuwa lini na wapi?
Hapa hapa.
Yaani ilikuwaje kwaje? Hebu nipe story kidogo mpaka
Nilipata gari ya mteja pale, alikuwa gym. Nikawa naileta huku kuja kuosha. Sasa sikuwa nimeangalia kumbe pale kulikuwa kuna gari imepaki nikaigongesha.
Bwana.
Mm.
Ikawaje sasa mteja ikawaje sasa? Alikwambiaje mteja?
Mteja alipaniki na nililipa.
I say.
Eh,
Nani alikuwa responsible kulipa? Wewe mwenyewe au ofisi boss?
Mimi mwenyewe ofisi ilinichangia, lakini na mimi nilichangia kidogo.
Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Mimi nilipa kama 50,000.
I say.
Mm.
Pole sana. Kwa hizo ndo changamoto ambazo zinatokea kwenye hii kazi ambayo unaifanya.
Eh,
Lakini marupurupu mengi, gari ukiosha vizuri nini, mtu anakuambia ah, asante, baada ya kulipa elfu ngapi hapa kuosha?
8,000.
8,000, baadaye 8,000 anakuambia basi 5,000 utakunywa soda, sizipo hizo.
Wengine wanakupa ya soda, wengine hawakupi.
Changamoto nyingine. Sasa hii ilijibu kulingana na uzuri wako, changamoto gani unapitia kwenye nini?
Changamoto nyingine.
Ah, wewe ongea, unaogopa nini?
Mteja mwingine ukimuoshea, yani sijui anakuonaje, anakuwa anakutongoza. Anakuona kama unaziki sana mpaka unaosha magari.
Ah, wanakuchukulia kama unaziki sana nini.
Eh,
Kwa anaanza kukuseti, oh, mimi nitakuachisha hapo nikakupe kazi nyingine nzuri.
eh, eh.
Sasa mtu akikwambia anaenda kukupa kazi nzuri, haujai kingi.
Ah, mi sijawahi.
Kwa nini sasa? Kwa hiyo yani hajawahi kujaa.
Sijawahi kujaa.
Wewe unaona poa tu.
Eh. Naona bora nifanye kazi mwenyewe kuliko kutegemea cha mtu.
Au sio?
Mm.
Una mume na watoto labda?
Nina mume na mtoto mmoja.
Na wote mnaishi hapa hapa Dodoma au mume uko Shinyanga huko?
Tunaishi Dodoma wote.
Ah.
Hapo Ipagala.
Ah, yeye ana mishe gani jamaa?
Dereva boda.
Ah, yeye anapiga boda, wewe unaosha magari. Anahitaji boda yake hapa kuosha.
Aletagi.
Kwa nini?
Sijui yeye anaona aibu.
Ah, hebu kuja hapa kuosha boda. Kwa sababu wewe upo.
Eh.
Sasa umwambie mlete pale, wewe unaleta pale basi tupunguze gharama.
Hataki.
Gharama za kwenda kuosha huko, leta pale, mimi nakuoshea tu chap chap bure.
Anasema bora aoshe kwingine, sio mimi nimuoshe.
Eh.
Eh.
Da, noma sana. Na una mpango labda hii kazi uifanye kwa muda gani? Ushafanya miaka 3, una mpango wa kufanya kwa muda gani?
Bado nafanya fanya kwanza niongeze hata miaka 2. Eh.
Mtoto anasoma labda?
Hasomi, bado mdogo.
Bado mdogo.
Eh.
Ana kama umri gani?
Ana mwaka 1.5.
Ah, bado kadogo.
Eh.
Bwana, nimekutana na Rebecca. Rebecca yeye kazi yake ni kuosha magari hapa. Yaani wewe ukileta ndinga yako anaiosha fresh, inakuwa kali, anakuletea ulipo. Yaani wewe unaacha tu na funguo. Anaosha, anakuletea ulipo. Umenielewa vizuri eh? Nikasema huyu ni miongoni mwa wanawake wapambanaji na yuko hapa hapa center Dodoma. Kwa nini sizungumze naye? Tunaelekea siku ya wanawake unajua. Nikaona bora nifike hapa kwanza nipige naye story mbili tatu, na umemsikia mwenyewe ameelezea pia changamoto ambazo anazipitia, yani ikiwemo hiyo ya tongozwa tongozwa na wenye magari baada ya kuosha vizuri lakini pia kugongesha magari ya watu baada ya kuosha akipeleka somewhere nini, na sometimes anagongesha na nini, lakini mwisho wa siku yeye kwake maisha yanaenda. Umeelewa vizuri eh? Wewe ni mtoto ngapi kwenye familia yenu?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Wanaofuata wako wapi?
Wapo nyumbani huku huku Dodoma.
Wanasoma labda?
Eh, wanasoma. Mmoja ndo anasoma, mwingine naye anafanya kazi zingine. Mm.
Nataka nisikie neno moja kwa rais wetu ambaye anatuongoza kwenye nchi. Tunafahamu kwamba ni mwanamke mwenzako, yani mwanamke kama wewe. Una kitu gani cha kumwambia mama, lakini pia una kitu gani cha kumshauri labda kama unataka kumshauri na nini?
Cha kumshauri mimi sina. Naona nchi anaiendesha vizuri. Lakini nampenda. Mm.
Unampenda sana Mama Samia.
Eh, nampenda. Ametuheshimisha wanawake.
Ah, ameheshimisha?
Wanawake.
Kwa hiyo na wewe uko proud yani.
Eh, natamba.
Unatamba yani mtaani kwamba mama ndo anaongoza nchi na nini.
Eh, eh.
Sawa bana. Hakunaga changamoto ambayo unaipata kwa mabosi labda na nini? Wewe kama mwanamke ambaye umeamua kufanya hizi kazi, hakuna changamoto yote ambayo unaipata kwa mabosi zako?
Kwa mabosi wetu hapa? Hapana. Hamna.
Au unaogopa?
Hamna, siogopi. Bosi wetu kwanza anapenda wanawake ndo waoshe magari sana sana.
Ongea muda wako. Kwa nini?
Anapenda hivyo. Eh?
Kwa sababu wewe mwenyewe ni mwanamke au?
Eh?
Kwa sababu wewe mwenyewe ni mwanamke au?
Eh, nahisi hivyo, lakini anapenda sana wanawake ndo waoshe sana magari. Maana mara ya kwanza tulikuwa tu tunafuta, ila sasa hivi akasema bora kila mtu afanyaje aoshe, maana haki ni sawa. Kwa sasa hivi na sisi tunaosha.
Ah, kwa zamani wanawake walikuwa mkiletwa hapa kazini kufuta. Yaani gari imeoshwa kama hivyo una.
Mm. Na watu wengi walikuwa wakija ukiwaoshea gari hawaamini, mwanamke anaosha gari, sisi hatujai kuona. Lakini sasa hivi anasema hii ni kaushi ya wanawake.
Na wana enjoy kabisa yani.
Eh, na mtu akija kabisa anakuita fulani, njoo nioshe gari yangu.
Ah, yaani sio kwamba anapaki yote yaoshe, anakutaja jina kabisa.
Eh, hapana, anakutaja jina umuoshee.
Ushatoboa wewe. Eh?
Sio sana, sio sana.
Ushatoboa mwanangu. Au sio? Bwana, kuelekea siku ya wanawake kesho tarehe 8, nilikuwa nazungumza na Rebecca. Umemsikia, kazi yake yeye kubwa ni kuosha magari na umaarufu anaopata hapa Dodoma ni kupitia uoshaji wa magari hapa kwenye car wash ambayo yeye anafanyia kazi. Sijui inaitwaje?
Nyabula.
Nyabula car wash, ambapo yeye ndio yuko hapa, kazi yake ni kuosha magari tu, lakini maisha yake yanaenda vizuri, analipa kodi, maisha yanaenda, anasaidia ndugu zake, anasomesha. Sasa wewe mwanamke mwenzake kama wewe ambaye umechili tu home, umekaa kaa tu huna mishe. Mwenyewe amesema, umetumia neno gani? Umesema wasida
Wasidange.
wafanye kazi.
Fanye kazi kwa bidii.
Rebecca anasema mwanamke fanya kazi usidange. Kuwa kama yeye. Kesho siku ya wanawake anakuambia Rebecca fanya kazi. Asante sana Rebecca.
Asante, nashukuru.